Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Islam na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, ni mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vipendavyo, na leo kwa mara nyingine nakukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake ni kule kukumbushana sambamba na kufundishana masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Ikhwatal iman, leo biidhnillahi tabaraka wa taala nataka kuliangalia juu ya suala la elimu na walimu wetu. Tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwatal iman, kwa mara nyingi ndani ya Qur'an mirara anatuzungumzia umuhimu wa elimu. Kadhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali ametuelezea umuhimu huo, bali Sayyidina Ali radhiallahu anhu pia naye akatuelezea. Tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala alimueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutueleza pamoja nasi. Maana yake alimwambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waambie, je, wanalingana wale wenye ilmu na wasiokuwa nayo? Na huku kuna istifham ambayo ulama wanasema istifham liinkar, maana yake ni kwamba usijaribu hata kuwalinganisha wawili hawa, wenye elimu na wasiokuwa na elimu. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale waliokuwa na elimu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuelezea fi kutubil ahadith. Nitagusia hadithi moja ambayo ni mashuhuri, hata watoto wadogo wanaifahamu. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza yeye Qur'ani na kisha akachukua jukumu la kuifundisha. Na hapa Qur'ani imekuja kusimama kwa sababu moja katika elimu kubwa ya Waislamu ni kuisoma Qur'ani yao. Lakini hapa inaingia fiqhi, inaingia sira, siyar, inaingia vitabu mbalimbali vya elimu. Kwa hiyo kumbe maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na miongoni katika sahaba Ali radhiallahu anhu alizungumzia naye jambo kubwa kuhusu elimu, akasema man allamani harfan min kitabillah kuntum abdullah, yule ambaye ananifundisha mimi harufu moja kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeshakuwa mtumwa wake. Inshaa baani wa inshaa yatrukuni, akitaka huyu aniuze, akitaka aniache huru. Yanatutosha haya sisi kuifadhilisha elimu na waliokuwa nayo. Leo watukufu wa Islamu hatujali jambo la elimu, walimu tunawapuuza, walimu wa katika madrasa, walimu wa misikitini, walimu hata wa mitandaoni. Leo inashangaza kuona kwamba mtu au mwalimu ana wafuasi chungu nzima, lakini anakuja mbele ya media anapiga kelele, sina kifaa hata kimoja, nataka hichi, nisaidiwe. Hao wanafunzi wako wapi? Mwanafunzi anatakiwa atambue jukumu lake, yeye ni nani katika hadhi ya ilmu, yeye ni mwanafunzi.
Na akiwa mwanafunzi huyu bila shaka ana mwalimu wake, ana mtazamaji mwalimu wake, ati mpaka vifaa vya kufundishiwa wewe mwalimu wako apige debe achangishiwe. Wanafunzi tubadilike, tuwaenzi walimu wetu wa madrasa, walimu wetu wa misikitini na walimu wetu wa mitandaoni. Watu huja kwa kujifakhri, tukaona kwamba hawa ni watu ambao wana nguzo zilizosimama. Siku mbili tatu hushangaa kuwaona wanaomba vifaa kwenye media, wakati wana wingi katika wanafunzi wanao wengi. Wanafunzi kama watachanga wenyewe kwa wenyewe, wanafunzi 100, 20,000 20,000 tu khalas, basi hayo yanayohitajika yanapatikanwa. Mambo mengine ni kuonyesha kwamba Uislamu au Waislamu ni wanyonge mno, jambo ambalo mimi sikubaliani nalo. Waislamu fedha tunazo. Ni kwa nini waalimu wa madrasa hawaenziwi, waalimu wa misikitini hawaenziwi, na waalimu wa mitandaoni wanakuja kwenye mitandao kuomba? Jambo hili halileti taswira nzuri. Tunaelezewa namna watu walivyotoka katika miji mbalimbali. Mtu anasafiri mwezi nzima anakwenda kuitafuta elimu. Wewe elimu unapewa kiganjani kwako na unajigamba, unamshabikia, unashindwa. Leo walimu wenu wa mazoezi tu wana majumba mazuri, wanaishi vizuri. Leo walimu wenu wa dini au walimu wetu wa dini, baadhi yao tunaona kuja kupiga kelele kuomba misaada huko. Hili jambo halileti taswira nzuri, kwa sababu elimu ni kitu chenye heshima. Elimu ni kitu bora. Elimu ni kitu ambacho sio cha mchezo. Unaidhalilisha elimu kwamba kila wakati piga kelele, nataka hichi, nataka hichi, na una wanafunzi. Au wanafunzi wa kazi gani? Wanafunzi ambao hawajielewi. Kwa hiyo mimi ningeomba wanafunzi wa madrasa, wanafunzi wa misikitini, wanafunzi wa mitandaoni wawasaidie walimu wao ili kujenga heshima za wale walimu na heshima zao, kwa sababu Uislamu haukatazi kuomba, lakini unakataza kuombaomba kila siku kila siku. Nadhani haya tumeyasikia na tutakwenda kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.